Tarehe 9 Disemba taifa letu linatimiza miaka 55 ya uhuru. Ni jambo la kipekee na jambo la kujivunia kwa historia hii iliyotukuka kwa viongozi na waasisi wetu waliotupatia uhuru wa taifa letu, lakini kutupa amani, umoja na mshikamano, hatimaye kufika miaka 55. Mbona ni vyema ni wataarifu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake vyote ya kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa na maadhimisho, na maadhimisho haya ni kwa mara ya kwanza katika serikali ya awamu ya 5 yatafanyika katika uwanja wetu wa Uhuru. Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndio atakuwa mgeni wa heshima katika kushuhudia matukio mbalimbali ya kumbukumbu na umahiri wa taifa letu, hasa kwenye swala zima la uhuru na umoja wa taifa letu. Kwa ni vyema wananchi wote tushiriki, na ningetoa wito wangu, ni jambo la kujivunia, ni jambo la kifahari kwa sisi kutimiza miaka 55, kwani wako watu na mataifa yao mbalimbali hata miaka miwili, mitatu, minne imekuwa shida kwenye nchi zao. Lakini sisi chini ya mapenzi ya Mungu kwa viongozi wetu hawa awamu zote 5 wamehakikisha wanailinda mipaka ya nchi yetu na uhuru na umoja unaendelea kuwepo katika taifa letu. Kwa niombe wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake washiriki pamoja nasi na pamoja na rais wetu mpendwa kuanzia saa 1 asubuhi au saa 12 asubuhi, karibu katika viwanja vya Uhuru. Njoo uweze kumlaki rais wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Njoo uungane na viongozi mahiri waliopigania uhuru na umoja wa taifa hili. Njoo uone fahari ya Tanzania, kwa maana kupitia tarehe 9 Disemba utaona kila kitu kilichofanya taifa letu libaki kuwa imara na moja kwa maana moja nyingine lilofanya mambo yote yaweze kutokea. Lakini tumesema ya kwamba miaka 55 si bure, ni safari ndefu. Kwa hiyo kwa kila mwananchi, hata yule ambaye atakwama kufika katika viwanja vya Uhuru, atakayeweza kutazama kupitia vyombo vya habari kwa maana TV mbalimbali, ajisikie fahari na aendelee kutunza umoja na amani ya nchi yetu, hasa kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam. Miaka 55, kauli mbiu tuliokuwa nayo, tuunge mkono jitihada za kupiga rushwa au kupinga rushwa na ufisadi, huku tukiendelea kuimarisha uchumi wetu kwa kupitia viwanda. Kama unafahamu, kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ni viwanda, na viwanda vinabeba uchumi mkubwa. Kwa hiyo tunaihangaike, tuendelee kupiga rushwa, kupinga ufisadi na tuhakikishe ya kwamba tunajenga uchumi wetu kwa kupitia viwanda. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wajisikie fahari kushiriki katika tukio hili na waendelee kuilinda amani kama ambavyo viongozi wa dini na viongozi wetu wa serikali wanatuasa usiku na mchana, ili umoja na mshikamano uendelee na maendeleo tunayopigania tuweze kuyapata leo, kesho na hata kesho kutwa.